Anza mapishi, mambo ni matamu, mambo ni mazuri. Haya, nyinyi watoto wa sasa hivi au nyinyi wakina mama ambao hamjafundishwa, nataka niwaambie neno moja leo, eh? Zile dharau za kuwadharau wanaume zetu. Unakuta mtu kabisa amekaa anasema, he, mwanaume mwenyewe ameenda kigoli kimoja tu, yaani kama kanipapasa hajafika popote, eh? Hajiwezi wala nini. Acheni dharau, acheni mambo yenu ya dharau dharau. Mwanaume hadharauliwi. Umejiuliza kwamba kwa nini mwanaume wako ameenda kimoja? Umejiuliza kwa nini kakupapasa papasa? Mazingira. Unapojua unakutana na mwanamume, kana sio kujua tu kukutana na mwanamume wako, mazingira ya mwanamke ni muda wote yanatakiwa yawe masafi jamani. Kuna wanaume wanataka anapokuingilia akukute uko smart, mtoto unanukia, umetaradadi, osha pale, vilingisha kwenye sehemu yako ya nani ya siri, osha pale, vilingisha, hakikisha unatoa kidole chako kikiwa kiko kisafi, yani kinanata pale, yani ukiingiza kidole chako mwenyewe kinagoma. Hata mwanaume kuingia pale ni rahisi, kurudia mara mbili ni rahisi, kwenda vigoli vitatu vinne ni rahisi, kwa sababu anakuta mandhari yako masafi, mazuri, yanapendeza na yanavutia. Je, na wewe una mbinu zako mpya za kumfanya yule akaenda vitatu, au unamdharau tu kwamba ameenda kigoli kimoja? Ameenda kimoja, labda amekuta nanuka mpui, aende vigoli viwili, anuke shombo mwili mzima. Anataka hataki. Kwa acha dharau za kumdharau mwanaume tu kwamba ameenda kigoli kimoja, ameenda sijui vitu gani. We mwenyewe umejiangalia, inatakiwa ujiangalie, lile jambo linataka usafi. Pia kuna wanaume zetu wengine kuna vitu wanapenda. Unakuta kuna mwanaume mwingine hapendi mtu alionyoa. Mtu anataka kile kitumbua akute kina msitu wake. Msitu uliotaradadi, akiingia anafanya kupenya kwenye ule msitu, anapekua pa, anatoa huko. Yale majani jinsi yanavyomgusa, yanavyomchoma choma, yeye kwake ndo anaona raha. Kwa hiyo unatakiwa ukae na mwanamume wako uongee naye, ninyoe au niache? Unapenda nisuke? Atakwambia mwenyewe, mimi mwanamke wangu napenda uwe hivi, niachie msitu wangu, nikija niupekue pekue mwenyewe, niufunge funge makonga, mimi ndo nasikia raha. Sasa ataendaje kimoja? Ache kwenda vinne, ache kwenda viwili. Atakupapasaje? Aache kuchapa bakora zamani. Lazima kupige bakora zamani kwa sababu kitu ulichotaka kipo pale, kitu anachostahili kipo pale, na anaona mandhari ya kunukia, matamu. Mtu anakosa kila saa kutia uchungu kwa mpui, kila wakati kwa ataweza kwenda vitatu? Acheni dharau wanawake kuwadharau wanaume. Utanifanya nini wewe? Goli lako lenyewe moja. Ndio kashafanya goli moja. Kaeka chini. Sikaeka hapo hapo. Haya, je, akitoka hapo akaenda kukutangaza aliyokuta hapo kwako, usuli wako utaiweka wapi? Na wanaume hawana aibu, hawajawahi kuaibika. Kila siku tunaoaibika ni sisi wanawake. Ukiwa kama mwanamke, acha kutoa maneno ya siri ya mwanamume wako kwa mtu yoyote popote pale, hata mama yako, hata mgombane vipi, usimwambie kuhusu mwanamume wako. Ndio maana tukaambiwa wakina mama, hata ukiwa na miaka 18 umekuwa unaweza kutunza siri moyoni, tunza siri. Na kuna mwanaume mwingine anapenda pale kwenye pala akute kwe pala kabisa, akishika kipapasa hivi anakutana na ngozi tu, mkono unateleza. Na mwanaume ndo anavyopenda. Akishika kwenye pachupachu akute kunateleza, hakuna maji maji, umejikausha, umejifuta, mtoto umejiosha. Maanake pale ndani jamani, kuna watu hawajui kuosha kei. Kuosha mpaka leo hii kuna watu ni tatizo. Unavoenda na mwanaume akishaacha zile nani pale, hakikisha unaingiza kidole katikati, unazichokoa zile zote, unazitoa. Yaani unazitoa kwa kuosha na maji safi. Alafu zingatia. Acheni kuoshea maji ya moto huko chini. Maji ya baridi jamani. Maji ya baridi. Dar es Salaam na joto hili kuna watu wanaoga maji ya moto. Acheni hiyo mambo. Mwanamume hadharauliwi, ni kutokana na wewe mwenyewe unavyomuweka. Ukimtreat mwanamume wako vizuri, ukamtengenezea mazingira ya kukuingilia ukiwa katika hali safi na mazingira ya kupendeza, umekula umeshiba, ataachaje kwenda vigoli vitatu vinne jamani? Sio kudharau tu wanaume mnaotokana na matusi eti wanaenda kigoli kimoja, hana jasho, hana lolote ule pale, nimekula hela yake ya bure, hujala hela ya bure, hilo moja aliloenda amelilipia. Alafu kwanza amekuta ndo una shombo unanuka mbaya. Aache kwenda kwa mkewe akapata mambo ya kunukia.
Aache kwenda kwa mkewe akalambia viasali asali, akukalie wewe na shombo yako. Acha kutukana wanaume, acheni kuwatukana wanaume, baba zenu, kaka zenu, acheni kuwatukana. Hao ni wanaume ambao wanatuvumilia mingi, tunakunja sura zetu tukiwa nao. Kwa hiyo acheni, tunzeni siri za wanaume zetu, muwatunzie siri. Mwanamme jamani, anataka malezi. So hehe, niliambiwa hayupo, si niliambiwa wapo, eh? Kwani yeye peke yake mwanaume mwenyewe anaenda kigoli kimoja? Wewe kakwambiana kama unanuka shombora au samaki alovunda, aache kwenda goli moja. Kwa sababu kwa uzuri gani uliokuwa nao? Usafi tu, mazingira. Mwanaume anaingia hapo analitaka yeye, ulimi anautia shuu mpaka ndani, unajisikia lau utamu mpaka kisogoni. Yale mambo ni matamu, asikudanganye mtu. Nazeeka na utamu wangu jamani, mimi napenda haya mambo hatari. Sasa umpate mwanaume yuko sexy sexy, anajiseksisha mwili kusisimka. Jamani, acheni kututukania hawa watu, wanatupa raha jamani, wanatupa raha, afu wanatupa na hela, wanatutunza, wanatuhudumia. Alafu unapata kifuli chako unashinda kula na bwana wako, afu unamchamba, unamtia mitusi. Acheni michambo isiyokuwa na maana, tuwaheshimuni hawa viumbe, eh? Wenye buku lao chini, shika maiki yako, imba vizuri, mambo yanaenda sambamba. Acheni matusi, acheni kuwatukana wanaume zetu, tuwaheshimu.